Mamia ya wanawake na watoto na hata watu wazima wote waliokuwa wamekwama katika mji wa Uvira, Kivu Kusini, baada ya mji huu kuchukuliwa na AFC M23 Kivu Kusini pembeni ya ziwa Tanganyika, raia wa Burundi waliokuwa wakifanya kazi mbalimbali katika mji wa Uvira wamerudi nyumbani kwao na kupokelewa na vyombo vya usalama vya Bujumbura, Burundi.
Make hapa cha kwanza kwanza ni kushukuru kisi wanatuitikia mtu arudie mwinchi yake. Tulikuwa tunasumbuka sana kabisa na vitu tofauti. Kwa mfano tulikuwa tunapigwa na njala hii ni semaine yote huku nakula bila kutumika. Make haiko vya mzaa kabisa.
Kurudi nyumbani najisikia vizuri sana kabisa. Batoto wakiniona tafurahi sana. Tafurahi sana. Mungu awabariki.
Na hapa tuko kwenye mpaka wa Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini upande wa Uvira, Kongo. Hawa ni wanawake, vijana, wazee, wote ambao ni raia wa Burundi waliokuwa upande wa Kongo, kwa sasa wakiamua kurudi katika taifa lao.
Tuko kuboda wa Burundi na Congo vile tunasema banduku yetu africain ba Burundi balitaka kurudia kwabo, banafanyaka kazi kwetu ya biashara zabu na bachuruzaka kule hapa kwetu. Sasa balipenda baende kwabo na yo banowale iko nakuya na bitu bimingi balipenda kuende kwabo, so njo balikuya hapa ku frontiere yetu, kikapo yetu iko ya kufungua, yabo iko ya kufunga. Sasa tunalomba batu ya Burundi bafungule kwabo, banduku baende. Maneno sie ku AFC M23 tuko na politique ya mouvement ya batu na bitu yabo. Donc tulilomba bana bachia na grand humanitarian ground banaingia kwao.
Baadhi yao walikuwa upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiendesha shughuli za kibiashara. Kwa bahati mbaya walikwama, lakini kwa sasa wamerudi nyumbani. Hoser Malivika, ITV, mpakani mwa Burundi na Kongo.
That were in Democratic Republic of